Cultural intoxication, yaani kwamba utamaduni wetu tayari umeshavurugwa. Sisi tuliolelewa katika misingi ya Kiafrika, kuna maneno na mzazi wako au mtu wa umri wa mzazi wako. Tulikuwa tunaishi kwa rika, tunaheshimiana kwa rika, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni mambo yamebadilika, kuna mfumo huu wa kiliberali wa kidunia na hiyo mitandao. Lakini sisi kama taifa lazima tuangalie tena, na sio elimu tu, lakini hata viongozi wetu wa dini wana mchango muhimu sana. Lakini lingine ni kuhusu kwa nini hivi vyombo vya habari havina mambo. Sasa kwa taarifa yako utashangaa vile vipindi ambavyo mambo ni mepesi mepesi na nini na nini, mara nyingi hata wale wadhamini ni zaidi, kwa sababu vinasikilizwa sana. Sasa hilo sijui nilisemee namna gani, na sisemi vitu vyepesi vyepesi sio muhimu, ni vina burudani na nini. Sisi kama TBC watu walikuwa nadhani kwamba ukiwa na mambo magumu magumu na nini huwezi kufuatiliwa, huwezi kusikilizwa. Tafiti zilizofanyika hivi karibuni ni kwamba tunafanya vizuri sana, tunaongoza yani katika kufuatiliwa kwenye TV, kutazama na vyombo vyetu kusikilizwa, kwa sababu tunajua vitakuwepo vile vingine, lakini haya ya msingi na yenyewe ni muhimu. Na ulizungumzia matangazo ya biashara, ndio nikasema sasa hiyo ni biashara, ndio mfumo wenyewe ulivyo. Na sasa hivi vyombo vya habari vina shida sana. Nilikuwa nalo hilo kwenye wasilisho langu kwamba baada ya kuja vyombo vya mitandaoni, kuna namna vyombo vingine hivi wanaodhamini vipindi, wanaopeleka matangazo wamepunguza bajeti. Kwa hiyo kifedha havifanyi vizuri. Hata Shebo huwa nakuona sana kwenye mitandao, leo ndo nimekuona live. Waandishi wataendelea kulalamika kuhusu malipo kwa sababu wapo wengine hata nchi zingine duniani kupunguza wafanyakazi, yani vyombo vimepunguza waandishi kwa sababu tu ya mabadiliko yaliyotokea, kwamba kiuchumi vyombo vingi vimeyumba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutaendelea kulijadili. Mwenyekiti wa ADC, nakushukuru sana kwamba mmetambua vyombo vya habari kama mhimili wa nne kabisa kabisa. Na ameondoka? Naona atakuwa ameondoka.
Amekwenda Mtera.
Nilikuwa nataka kumwambia hata ninatafakari kujiunga na ADC. Na TCRA kuna shehe ulizungumza jambo zuri kuhusu kwa TCRA ina uwezo mkubwa wa kudhibiti haya mambo. Ni kweli kuna namna mbili ya kushughulika na hii changamoto tulionayo. Kuna bwana mmoja alikuwa waziri, anasema mtu kaja kwenye nani yake katukana. Yeye ametoa tu jambo pale kwenye status yake, mtu kaja akamtukana. Sasa walivyomtafuta anakuja kumuona kijana mdogo kabisa. Akaambia, wewe kwa nini ulifanya hivi? Nihurumieni tu, mimi ni kosa, nihurumieni tu. Kwa hiyo jambo moja ambalo nafahamu mimi serikali iliamua kufanya kwamba uhuru ni jambo zuri kabisa kabisa. Uhuru ni jambo zuri na manufaa yake fulani. Usije ukaubana uhuru kwa ujumla wake kwa sababu ya wawili watatu wanao uharibu ule. Kwa hiyo msisitizo, siwasemei TCRA, lakini najua kwa sababu nilifanya utafiti. TCRA kazi kubwa sana na wanaendelea kufanya ya kuelimisha. Wanafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha, na kwa mujibu wa taarifa zao kuna namna kabisa uelewa unazidi kuongezeka na kuna makosa yanaendelea kupungua. Ikram na yeye alizungumza kuhusu kufika vijijini. Sasa mimi wasemea wengine kama akina Balile ni vyombo vya habari binafsi, lakini sisi TBC tuna jukumu la kikatiba kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi wote. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pale miaka huu wa 10 sasa. Nilikuta usikivu ulikuwa nusu ya nchi, lakini sasa hivi tuko 90% na kitu, tunaelekea 100 upande wa redio, na tunaendelea kuboresha. Na tunapanga sasa hivi kuwa na waandishi kila wilaya. Halikuwahi kutokea hilo, lakini sasa hivi huo mpango upo na hata budget tumeweka kila wilaya tupate ili waweze kufika kirahisi katika maeneo ya vijijini. Ni swali muhimu sana umeuliza.
Mengine mimi nawashukuru sana wote mliochangia, na unajua watu wakijadili hapa, mtu wa nje akisikia atafikiri Tanzania kuna hali mbaya sana. Najua tumekuwa na changamoto mbili, tatu, nne hapa katikati, na mtu kama Kamanda Muliro aliyokuwa hapa hawezi akasema kila kitu, kwa sababu vitu vingine unakuta viko kwenye process za uchunguzi. Semei, lakini nasema tu Tanzania bado tuko nchi nzuri sana, na kuna misingi ambayo imeshikilia hii amani ambayo sijaiona kama inatikiswa. Vinginevyo kuna vitu vingine huwa hatujui. Kuna wakati mnaweza mkadhani mnamtizama fulani ndio chanzo cha vurugu hapa, kumbe sio. Wakati mwingine kuna wale wale ndugu zetu wale wale mnawajua, wana mradi wanataka mvurugane kwa sababu nyinyi mnakaa kwenye amani namna hii, nyie ndo nani? Leo hii mnapanda SGR kama wao, nyie nani? Na mna madini na kadhalika.
Asante.
Asante sana.
Asante sana dokta.